Mimi niko nyumbani na unajua mambo ni mengi. Kwanza, before watch hii video, make sure umesubscribe, umecomment na umeshare.
Ndio hiyo karatasi. Hiyo karatasi ili matili.
Na unajua nikiwa nyumbani niko na marafiki, watu wananipenda. Mimi kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Wajackoyah kwa kunibuyia sola, kunibuyia betri. Hii sola ni 30,000. Naona urefu yake. Hii ni 30,000. Betri ni 25,000. That is 55. Nataka nishukuru Mheshimiwa Wajackoyah kwa kutambua, kwa sababu najua last alikuwa hapa akanibuyia ng'ombe ya maziwa nakamua. Nimekuja nyumbani, Wajackoyah mwenyewe ameamua kunibuyia sola, betri, kwa sababu alikuwa hapa mambo ya stima ikileta shida, tuko kwa giza hapa, stima haijafika. Hiyo kwa sababu ameona mimi ni kiongozi upcoming MCA wa 2027. Sasa nimeanza kuunda boma pole pole. Watu kule Nairobi sasa ni kelele. Sasa mimi niko nyumbani. Wajackoyah amenibuyia hii bei ya betri, na kesho wanakuja kufanya wiring kwa nyumba. Wanakuja kufanya wiring, wafunge sola, kiongozi akiingia aingie kwa mwangaza. Kwa hiyo mimi nataka niseme, nataka pia nishukuru Babu Owino, kiongozi shupavu. Nataka nishukuru baba yangu mentor wa kisiasa Raila Amolo Odinga. Nataka nishukuru Eugene Wamalwa, nishukuru governor wetu, president wa county, founder, Barasa. Unajua mimi wacha niwaambie ukweli ni huu. Unajua uongozi lazima ilindwe. Uongozi lazima ilindwe. Na sisi kama watu wa Matungu, na Barasa anatoka Matungu, mimi kutoka hapa mpaka kwa Barasa mimi natembea nikienda kuona mheshimiwa. Nimeona mama mwingine ambaye anakojolea nyuma, anaitwa Elsie Muhanda, anataka kuanza kuleta upuzi kwa hii kaunti. Mimi nataka niambie mama Elsie Muhanda, nataka nikwambie namna hii, wewe fanya hivi, ngojea tamu yako iishe. Uwezi ati sasa umeenda tamu miaka 15, ati sasa umejipima kwa suruali unataka kuja governor. Nataka nikwambie Elsie, hapa Kakamega County Barasa miaka 10, wewe ngojea 2032. Hiyo mambo yako ya porojo, mara mko huku mara saa hii governor wa Kakamega County ni Barasa. Hii porojo ingine unatupa tupa 200 200, sijui ukienda mahali vijana wanaanza kuimba governor, governor. My friend, ulisikia wapi? Nani akakwambia? Na uongozi inalindwa, na uongozi haiwezi lindwa na matawi. Uongozi inalindwa na rungu. Ukikuja mbaya kwa governor, sisi tutakunyorosha, kwa sababu unajua hii uongozi tumetoa mbali. Kwanza hii Matungu iko na historia. Matungu iko na historia kubwa. Number 1, tulitoa president. Number 2, governor tumetoa. Sasa mimi nataka niambie timu Elsie Muhanda, mkae pole pole, hiyo pesa mnakula, mnadanganya huyu mama. Na huyu mama mtakula pesa yake mumalize. Kwa hivyo mimi nataka niambie governor, wewe fanya kazi yako.
Onyanyira ena? Onyanyira ena?
Saa hii ni saa ya maendeleo.
Khulwanda.
Wacha watu wapige nduru. Lakini kama we governor, make sure umefanya kazi yako na kazi yake itakuwa mzuri, na sisi tutakusupport, tutakuunga mkono, tutatembea na wewe kwa vumbi, kwa matope, kwa jua, tuko na wewe mpaka dakika ya mwisho.
Khulwanda shakhulala.
Na mtu yoyote anafikiria atakuja kucheza na akili yako, hapana. Tuko na akili kuliko watu. Kwa hivyo mimi nataka niseme namna hii. Mimi kama kijana wa Kakamega County, kijana wa Western mzima, nataka nimalizie hivi. Nataka niseme namna hii. Nilisikia William Samoei Ruto akitweet ati ya kwamba ako tayari kuongea na Raila Odinga. Mimi nataka niseme hivi kwa Raila Odinga, na hii naongea bila uoga, na pia mimi niko na rules zangu. Before Raila Odinga uende ukae kwa hiyo table. Sasa hii tunatoka matanga, Tumezika yule jamaa Ruto alipiga risasi. Nataka namna hii. Ruto, matanga kama hiyo ya watu wetu umeua, enda uombe msamaha, uende ulipe bill kwa mochari na uende kwa hizo familia upee kila mtu milioni 20 20. Number two, rules number two, wale watu ambao wamepigwa marisasi wako Kisumu, wako Mombasa, wako Nairobi, wako hapa Kakamega, enda ukilie bili zao kwa hospitali. Ukishamaliza ndio utuambie unataka tuongee kuhusu nini. Sasa sisi ndio tunakupanga, sio wewe unatupanga. Unisikize mzuri William Samoei Ruto, eh? Unisikize mzuri, eh? Unanipata kweli? Unyole anga Ruto, Ruto unyole anga, eh? Ruto unyole anga. Yaani najaribu kuuliza unanipata kweli kwa Kiluhya, unyole anga. Recho ni umusatsa wa Ruto, unyole anga kweli? Unyole anga Recho? Obore omusatsa wa Recho pumbafu bwayo kutsa khumukhuya matsi sawa sawa, munyole anga bana befu. Esielano okay, nimesahau. Oh, mimi namalizia kuambia Mheshimiwa Wajackoyah, thank you very much. Mungu akubariki, Mungu akutende mema, kwa sababu umeona kiongozi lazima akae kwa mwangaza, na hizi vitu ni pesa, a lot of money, a lot of money. So Mungu awabariki, Mungu awabariki Wajackoyah na akutende mema Wajackoyah. Hii betri msione ni mchezo, hii ni kitu kubwa. Hii sasa, hii boma, eh? Nataka nifanye wiring huko kwa maadhe akae na stima, pipe zipite chini, hata iwe usiku iwe mchana, kwa MCA lazima kukae safi. Na mimi nimepanga hivi, wacheni niwachekeshe nikimalizia. Nimepanga hivi, nimesema hivi, nimekuwa na maono, nikasema ya kwamba maono yangu Mungu akaniambia hivi, naende MCA tamu moja, niende MP tamu moja, niende senator tamu moja, niende governor tamu moja, niende president tamu moja. Nikiwa na 62 nitakuwa nasimama president. Munyole kweli? Munyole mrio mno bana befenzire.